Na licha ya biashara nyingi kuathirika hapa Nairobi na wafanyabiashara pamoja na wakazi wengi kusalia nyumbani, ziara iliyofanywa na shirika la utangazaji nchini KBC kwenye miji mingine ilibaini kulikuwa na hali ya utulivu katika maeneo hayo. Ingawaje biashara nyingi hazikufunguliwa, barabara nyingi zilisalia mahame. Mwanahabari wetu Nancy Okware na taarifa hiyo.
Barabara za mji huo zilisalia mahame huku biashara nyingi zikikosa kufunguliwa kwa hofu ya ghasia na uporaji, licha ya idadi kubwa ya maafisa wa polisi waliokuwa wakishika doria kwenye mji huo.
Kukuwe na amani, sioni haja ya maandamano. Nakaa kuna maandamano ikuwe peaceful, tusikuwe na mgogoro kati ya vijana na makarao.
Tumeumia juu hatujui tutakula nini leo. Mapolisi wameweka tension huku kila mahali. Nimefungua kutoka asubuhi, hakuna mtu nimenyoa.
Hao makarao warudi tu pati yao, waache sisi tufanye biashara. Jua makarao wakiingia huku ndani wanauzia watu uoga, watu wanafunga kazi.
Mimi muuzaji mayai, hatuwezi endelea mabiashara kama tunavurugwa.
Hali ilikuwa sawia katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Kilifi huku biashara zikifunguliwa. Huko Migori, shughuli za biashara ziliendelea kama kawaida. Uchunguzi kwenye miji mingine ya eneo hilo ikiwemo Migori, Kehancha, Awendo, Rongo na Isebania ulibaini wafanyabiashara waliendelea na shughuli zao kama kawaida, huku afisi za umma zikiendelea kuwahudumia Wakenya.
We don't condemn what is going on because it was just a simple commemoration. We are together with them.
Makumbusho inaweza fanywa mahali tofauti tofauti kama kanisa, ama wanaweza tafuta uwanja mahali ili waweke hiyo kumbusho.
Kama ni kuomboleza wale ambao walikufa katika maandamano, ni heri watu waende kanisani ama wakae kwa nyumba waomboleze watu wao kwa amani.
Huko Rironi kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi, maafisa wa polisi waliagiza magari yaliyo chini ya uzani wa tani 7 kutumia barabara kati ya Ngecha, Kabuku na Limuru. Ni malori makubwa pekee yaliyoruhusiwa kupitia barabara ya Kikuyu Southern Bypass.
Kama mimi nilikuwa nasafiri nifike Nairobi, ndio nitoke Nairobi niende Mtito Andei, lakini kwa sasa kulingana na vile hali ilivyo inaonekana sitaweza kufika kweli.
Kuja tu vizuri kupata hapa, tukamwambia tuingie hapa, nikaona afadhali kwa usalama ya watu yangu, afadhali basi tutulie, heri tutulie kuliko kwenda watu waumie barabarani.
Wengine wao walikuwa wanasafiri kwenda Mombasa, walikuwa na connect bus kutoka Nairobi waende Mombasa. Sasa sijui itakuwa namna gani, kwa sababu sasa hapa hatujui tutakaa muda gani.
Mjini Kiambu hali ilikuwa tulivu ingawaje biashara zilifungwa.
Ile kitu imenishangaza asubuhi ya leo, ukiingia hapa Kiambu town unapata polisi wamefunga njia na mtu hawezi pita, na si Gen Z pekee, hadi wafanyabiashara. So huku unapata hadi watu hawajatokea.
Watu hawajaingia mabiashara. Mimi nilikuja nikapika uji lakini sijauza, niko bado nayo kwa mkono.
Kwa hivyo tutulie na tukae hivyo, na askari wasipiga watu marisasi afadhali. Mimi naomba kama umeajiriwa kazi, usipige watu marisasi.
Na huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, vuguvugu la vijana la One Tribe One Nation Gen Z lilisema halitashiriki maandamano. Vuguvugu hilo lilitoa wito kwa vijana wa Gen Z kuwasha mshumaa mwendo wa saa 1 jioni kama kumbukumbu ya waliofariki wakati wa maandamano ya mwaka 2024.
Once you light that candle, you take a video, ingia live pale, and then we say a prayer and we commemorate our heroes in a different style.
Nancy Okware, Darubini.